Baada ya kituo cha ITV kurusha malalamiko ya wananchi zaidi ya 3,000 wa kijiji cha Chankolongo mkoani Geita kukosa maji kwa miezi 10, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amefika katika miradi hiyo na kumwondoa kazini meneja wa mradi huo, huku akiikabidhi miradi hiyo kwa mamlaka ya maji ili wananchi wapate maji. Basil Elias ana taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Waziri Aweso amechukua hatua hiyo baada ya kushindwa kupata maelezo ya kuridhisha kutoka kwa kaimu meneja huyo mara baada ya kutembelea miradi ya maji ya Chankorongo Nyakagomba iliyokwama kutoa maji kwa wananchi kwa zaidi ya miaka 5.
Wewe si mtaalamu, umesomea taaluma ya maji, kitu kizuri unakijua na kitu kibaya unakijua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Uliridhika mradi kwamba unafaa wewe kama mhandisi?
Hapana.
Kama wewe kumbe hukuridhika, kwa nini uliukabidhi kwa wananchi? Dada, umefanya kazi, lakini kwa hali iliyopikia, mimi dhati ya moyo wangu tutakutafutia shughuli nyingine ya kufanya, lakini hapa Busanda na Geita tutamleta mtu ambaye atapush ili kuendana na dira na taswira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mtanisamehe sana, dhati ya moyo wangu. Tutaleta mtu ambaye atatusaidia aone hapa pabaya, tuambie hapa pabaya, atuelekeze vizuri, watu wapate huduma.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel na mbunge wa jimbo la Busanda Tumaini Magesa wanasema wananchi wanalazimika kutumia gharama kubwa katika kununua maji wakati serikali imetoa zaidi ya bilioni 4 kujenga miradi hiyo.
Mradi huu ulianza, mchakato wake ulianza 2009, nyakati ambazo ufisadi ulikuwa ni mkubwa sana katika sekta hii ya maji, na hata ukiangalia ripoti za makampuni yaliyohusika ni miongoni mwa makampuni ambayo hayastahili kupewa kazi katika nchi hii. Vyote hivyo vimeonekana.
Kwanza. Lakini kawauliza mradi huu umefanya kazi lini? Wakasema usiku ya majaribio ndio ulifanya kazi, haujawahi kufanya kazi tena. Nani ana taarifa hii sasa? Nyinyi mnapata wapi maji? Anasema tunasubiri.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa miradi hiyo, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira GEWASA Frank Changawa anasema watafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wananchi wanapata maji.
Nadhani tunalichukua na by Jumatatu, leo ni Jumamosi, Jumatatu tutafika hapa kwa ajili ya kuanza kupitia huu mradi na kuanza kujaza maji kwenye matenki na kuangalia matatizo yako wapi.
Mawazo yaliyotolewa na waziri tunaheshimu kwa vile waziri ameyatoa, lakini mimi ninakuwa na mashaka kwa sababu Jumatatu iliyopita mbunge alikuwa hapa na wakaahidi kwamba wanatupa wiki moja maji yatoke, lakini sasa naona kama vile tunaanza upya. Ninaamini kwa vile mkubwa amekuja, lakini bado ninakuwa na wasiwasi mkubwa.
Kutoka hapa katika mradi wa Chankolongo wilaya ya Geita mkoani Geita, Basil Elias, ITV.